Kwanza ukijipa kazi ya kumkwaza Mkristo utafeli tu. Ni ngumu mno kumkwaza mtu aliyechangamka. Ni ngumu mno. Yaani wakikuajiri hiyo kazi ya kumkwaza Mkristo hautapata. Hutaweza. Labda umuue tu. Eti umkwaze? Ha? Alikuwa na wahi ibada siku hizi eti hawai. Eti kisa eti walimkwaza. Huyo walimkwaza. Hamna. Wala ukisikia mtu anasema hili kanisa limenifanya nimerudi nyuma kiroho, nimepoa, nilikotoka kule tu nilikuwaga na moto kweli kweli. Hakuna. Yaani wewe ulikuwaga umepoa tangu ukiwa huko. Ila ulikuwa katikati ya kuni kavu, ulikuwa unawaka, ukifikiri na wewe ni mkavu, kumbe mbichi. Kwa sababu Yesu uliye naye hapa ndio uliokuwa naye kule. Kwa nini unasingizia mazingira? Kwa nini? Nilikuwaga nafungua na kujaga siku ya Ijumaa ibada kanisani. Hili kanisa limenirudisha nyuma. Unaenda kanisani unakuta wawili watatu, wewe unaenda kukutana na watu, unakutana na Mungu. Na unaona una sababu kabisa. Mimi ungeniambia nikija kwenye ibada waliotutangazia yale masaa wamefunga mlango wa kanisa, ningeelewa kwa kweli sasa hapo kuna shida. Umeenda kanisani muda waliotangaza ni huo, lakini umekuta mlango umefungwa. Hapo kuna tatizo. Hawatakukwaza bado, utawaambia na uongozi kwamba jamani, mlitutangazia wazee saa hii ndio muda wa ibada, lakini kanisa halifunguliwi. Sasa wewe tu unakwazwa eti nitukida ibada wako wachache tu. Kwa hiyo hata nguvu za kuelekea hazipo. Ibada sio kukutana na watu, ni kukutana na Mungu. Haleluya. Mimi ungeniambia nimeenda, Mungu naye hakuwepo. Ndio hiyo.